Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Mambo, naitwa Dr. Digital na masuala yote kidijitali yako. Kila mwaka Tigo hutafuta wajasiriamali wenye mradi mzuri yenye uwezo wa kuboresha jamii iliyowazunguka kwa kutumia miradi inayohusisha masuala ya kidijitali. Na kwa mwaka huu Tigo inalenga zaidi miradi inayotumia mfumo wa kidijitali kuleta mabadiliko katika sekta mbalimbali. Kwa mfano, sekta ya elimu, ujasiriamali pamoja na ushirikishwaji wa wananchi katika mfumo mzima wa kidijitali. Watu wawili wataona ndoto zao zikitimia na jamii yao ikibadilika kutokana na miradi yao. Na isitoshe, wanaweza kashinda mpaka dola za Kimarekani 20,000 pamoja na ushauri wa kitaalam kuwawezesha kutekeleza miradi yao. Tuma maombi yako kuanzia tarehe 18 Oktoba hadi 21 Novemba 2016. Na hivyo ndivyo unavyoweza kuwa the next Tigo Digital Change Maker, au sio?
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia Kurasa kwa hili. Uchaguzi wa meya wa manispaa za Kinondoni na Ubungo jijini Dar es Salaam umefanyika hii leo, ambapo katika manispaa ya Kinondoni baadhi ya vyombo vya habari vya binafsi ikiwemo EATV, ITV Channel 10 na Azam TV vikizuiwa kuingia kuripoti kilichokuwa kinaendelea ndani ya ukumbi wa uchaguzi kwa kile kinachodaiwa kuwa ni agizo kutoka kwa mkurugenzi wa manispaa hiyo. Vyombo vilivyoruhusiwa ni pamoja na vile vya Uhuru Media, Star TV, Clouds TV pamoja na magazeti ya serikali, ambapo kamera ya EATV ilifanikiwa kumrekodi kwa siri afisa habari wa manispaa hiyo na mazungumzo yake na wanahabari ilikuwa kama ifuatavyo.
Naelewa vizuri kwa sababu na mimi ni mwandishi wa habari, naelewa vizuri. Ndio maana nikaja nikamuomba huyu, naomba tulifanyie kazi kwa utaratibu. Yaani hii tasnia mimi sasa hivi naanza kwa mkurugenzi, ninamwambia kwa mara ya mwisho, wale waandishi tunatangaza nao vita pasipo na msingi. Kama shughuli ya muhimu kama hii mnawanyima,
Nenda mwambie sisi tukiamua yeye atawale atatawala, tukiamua sisi asitawale atawale.
ndio lazima mnatangaza naye vita pasipo.
Yaani rahisi.
Basi yani kama ikishindikana aturuhusu tuondoke tuje siku nyingine.
Yaani mkurugenzi mtu mdogo mno.
Naomba
Yaani tukiondoka kwa lugha nyingine tutaondoka na kinyongo, lakini tutakuwa tumetangaza naye vita vya muda mrefu ambavyo wewe nafikiri hatavishinda. Sisi tutashinda.
naombeni tuwe wavumilivu.
Nenda kamwambie.
Narudi sasa hivi kuwaletea jibu.
Wewe nenda kamwambie.
Tafadhali.
Yaani hilo hata ukishindwa piga simu mwambie. Mwambie tu ametangaza vita.
Hata hivyo, taarifa zinadai kuwa vyama vya upinzani vimesusia uchaguzi huo, taarifa ambazo EATV imeshindwa kuzithibitisha kutokana na zuio hilo la kuingia ukumbini, licha ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni naye kutokuwa tayari kuonana na wanahabari hao. Tuendelee na Kurasa. Chama cha wakadiriaji majenzi nchini Tanzania leo kimetoa msaada wa vifaa mbalimbali vya usafi kwa taasisi ya saratani ya Ocean Road, huku kikiomba serikali kuendelea kutumia ushauri wa kitaalam unaotolewa na chama hicho katika miradi yake ya ujenzi inayotekelezwa maeneo mbalimbali nchini. Rais wa chama hicho Samuel Marwa amesema hatua hiyo itasaidia uwepo wa thamani ya pesa kwenye miradi mbalimbali ya umma, huku mkurugenzi mkuu wa taasisi ya saratani ya Ocean Road Daktari Julius Mwaiselage akizungumzia jinsi taasisi yake inavyothamini umuhimu wa kutunza mazingira ya hospitali ya saratani ya Ocean Road.
Sasa nchi yetu inaingia katika uchumi wa viwanda na kutakuwa na ujenzi unakuja mwingi. Serikali inawekeza katika miundombinu mbalimbali ili iweze kupata thamani ya fedha. Lazima itumie wakadiriaji majenzi ili kuweza kusaidia nchi yetu iweze kupata thamani ya fedha inayowekeza, lakini pia iweze kufanya maamuzi mazuri ambayo katika kuwekeza kwake yaweze kuifanya nchi yetu iwe na maendeleo endelevu. Sio tu unajenga leo alafu kesho ukitaka kuleta mabadiliko unabomoa na unaendelea kuchafua mazingira. Sasa tunataka tuweze kuchangia kwamba mazingira yasichafuke ili dunia iwe mahali pazuri zaidi baadaye.
Kama unavyojua, sehemu yote ya hospitali lazima iwe ni safi, kwa sababu kuna kitu kinaitwa nosocomial infection, kwamba kama mazingira yasipokuwa masafi, maambukizi ya ndani kwa ndani yanaweza kutokea. Kwa kitu cha usafi ni kitu ambacho tunakipa kipaumbele cha hali ya juu sana katika hospitali. Ukiacha mazingira ya ndani ya kwenye vyumba vya ward, lakini hata ya nje ni muhimu sana, kwa sababu hata mgonjwa akifika katika mazingira ambayo anaona kuna hali ya usafi, inasaidia hata ile hali yake ya kisaikolojia aweze kupata nafuu, hata kabla hajamuona daktari au hata hajapata matibabu ambayo anahitaji.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwanafalsafa maarufu barani Afrika ambaye pia ni mhadhiri wa shule ya sheria nchini Kenya, Profesa PLO Lumumba atakuwa mmoja wa watoa mada katika kongamano la vijana viongozi kutoka nchi za Afrika Mashariki watakaokutana jijini Dar es Salaam kati ya Novemba mosi hadi Novemba 3 mwaka huu.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam leo, afisa mwandamizi wa taasisi iliyoandaa kongamano hilo ya Open Society Initiative for Eastern Africa, Bwana Adam Anthony, ametaja moja ya kusudi la kongamano hilo kuwa ni kuwapa vijana fursa ya kubadilishana uzoefu kuhusu changamoto za kiuongozi na mahitaji kwa maendeleo ya nchi zao.
Tunategemea mashirika ambayo yamealikwa na especially mashirika ya kimataifa kuweza kujifunza vipaumbele vya vijana kutoka katika hizi nchi nane tofauti na kuweza ni kutambua ni kwa namna gani basi mashirika haya yanaweza kufanya kazi na vijana hawa viongozi.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa kuwa encourage hawa vijana, kwa kuwapa nguvu, kwa kuwapa nyenzo ambayo nyenzo hiyo ni kupitia elimu ambayo tutawapa siku ya kongamano letu, watakuwa ni vijana bora ambao wanaweza kusimama na kuweza kutetea nchi yetu.
Tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Basil Mbakile. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Digital Change Maker, au sio?